Haron Tionyi, mwanajeshi anayehudumu katika kituo cha Lanet, alifika nyumbani kwa shangazi yake Rose Sang na kumtaka afungue mlango ili asuluhishe mgogoro baina ya Haron Tionyi na mpenzi wake wa kando Dorcas Lorinyo. Shangaziye Rose Sang alidinda na kuwataka warejee baadaye mchana, lakini mgogoro baina ya Tionyi na mpenziwe wa kando Dorcas Lorinyo ulizidi, na hapo shangaziye Rose Sang akaamua kuwafungulia mlango. Hapo Tionyi alikuwa amepandwa na hasira na kuwapiga risasi mpenziwe wa kando Dorcas Lorinyo na shangaziye Rose Sang na kuwaua papo hapo. Dakika chache baadaye Tionyi alifika nyumbani kwa mjombake Bernard Muge na kumpiga risasi kabla yeye kujitoa uhai.
Ameua mama yake, ameua baba yake, ameua girlfriend yake na kujiua. Sasa kama alikuwa ni mtu anataka kujiua, si akijiua peke yake kuliko kuua watu wote.
Kabisa.
Marehemu Tionyi alilelewa na shangazie baada ya wazazi wake kufariki, na hivyo wengi walifahamu shangazi na mjomba kama wazazi wake. Majirani wanasema tangu akiwa mdogo Tionyi alikuwa mwana mtundu. Baada ya kukamilisha masomo yake ya msingi, Tionyi alipata kazi kama mwanajeshi, na hapo familia yake ilitarajia kwamba tabia na mienendo yake ingebadilika, lakini haikuwa hivyo.
Alikuwa mtu ya hasira. Alikuwa mtu ya hasira, nakumbuka tu hasira. Alikuwa akisirika tu, unaona ni mtu ya hasira.
Tionyi alikuwa na mke na watoto na familia hiyo inaishi eneo la Ziwa. Kabla ya mauaji hayo, Tionyi alishinda kubugia pombe mpaka usiku pamoja na mpango wake wa kando Dorcas Lorinyo ambaye pia ni mwanajeshi.
Alikuwa mlevi, kwa sababu one of the family members tulikutana naye asubuhi, akaniambia walilewa pamoja almost mpaka saa 3, akarudi kulewa. So wakati amerudi hata asubuhi nasikia alikuwa mlevi.
Katika ziara zake hapa Juakali, Tionyi alikuwa anatumia gari la serikali. Ndani mlikuwa na tiketi ya kazi iliyoonyesha alikuwa anashika doria katika maeneo ya Eldoret, Busia na Lokichogio. Hilo lilimpa nafasi bora ya kuwa na silaha yake nje ya kituo cha jeshi cha Lanet. Polisi wanasema huenda vifo hivyo vilichangiwa na mgogoro wa kimapenzi. Hata hivyo, wanachunguza ili kuweza kujua ilikuwa ni vipi Aaron vilevile kaelekea kumuua mjomba wake aliyekuwa mbali sana na tukio la mgogoro wa kimapenzi baina yake na mpenziwe, ambapo ni nje ya nyumba ya shangazi yake. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.